BMG, pamoja daima.
Sherehe hizo za uhuru naamini kabisa mmesikia, kwa sababu sisi ndani ya mkoa wetu wa Mwanza tunaishi katika maeneo ambayo ni rahisi sana kusikia vyombo vya habari. Wanahabari wamekuwa wakirusha matangazo mbalimbali, wanahabari wamekuwa wakileta maelezo fulani kupitia TV, kupitia redio, kupitia magazeti. Kwa hiyo swala hilo naamini sio geni, lakini leo pia mkuu wetu wa mkoa alikuwa anakuja kwetu kutusisitiza tuweze kuwepo kushiriki katika sherehe hizo. Sherehe hizo kama tulivyoelezwa zitakuwa pale CCM Kirumba, lakini pia sherehe hizo zinafanyika kikanda, kanda ya Ziwa, na ni sherehe kwa mara ya kwanza tunaweka historia katika eneo letu na nchi yetu ya Tanzania kwamba sherehe za uhuru zinatoka Dar es Salaam zinaanza kwenda kwenye mikoa, kwenye kanda. Ni kwa mara ya kwanza toka tupate uhuru. Kwa hiyo sherehe hii kila unapoisikia ni sherehe kubwa sana. Lakini sambamba na hivyo, sherehe hizo zinafanyika pale CCM Kirumba. Uwanja ule tunaamini kwamba ni uwanja mkubwa sana, ni uwanja mkubwa kama tukiwa sisi tu watu wa mkoa wa Mwanza, lakini kwa kuwa uwezo wake wa kubeba wananchi ni 25,000 ukikaa, yani ukikaa kwa nafasi, lakini ukikaa kwa kubanana unaweza ukazidisha zaidi hapo. Sasa ili wana Mwanza tusikose hiyo fursa, basi yeye bado aliniagiza mimi niwasisitize kuwahi hiyo tarehe 9, uwanja utafunguliwa toka saa 12. Tujitahidi kuwahi ili tusikae kwenye viwanja vya furahisha ambapo pale wataweka TV watu waangalie. Mkuu wa mkoa anatamani kabisa wananchi wake wakae kwenye TV. Anatamani aone saa 12 wameingia kwenye ule uwanja, wameweza kumuona mheshimiwa mgeni rasmi ambaye atakuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini hata kwa yeye tu, watakuwa viongozi wote wa nchi hii walioko madarakani na wale wote waliostaafu. Watakuwepo wazee wetu mbalimbali, lakini watakuwepo mawaziri, watakuwepo makatibu wakuu, manaibu wa katibu wakuu, manaibu waziri. Lakini sio hivyo tu, sherehe za uhuru katika nchi yote ni sherehe kubwa. Kwa hiyo pia hata waheshimiwa mabalozi wa nchi mbalimbali walioko katika nchi ya Tanzania watasafiri na kuja Mwanza kushiriki katika sherehe hizo. Lakini sambamba na hilo, amesema nini anachokiomba kwenu? Amesema kwanza, anaomba mfike, mshiriki, muweze wote wote kwa pamoja tushirikiane ili siku hiyo sherehe hizo zifanywe. Mbili, mkuu wa mkoa ameomba sana, na hilo amenisisitiza sana nikiwa pale mkoa mnaniona naongea na simu. Amesema anaomba sana tuweze kuweka heshima ya taifa letu, tuweze kuweka heshima ya mkoa wetu, tuweze kushiriki kwa kuwapokea wageni wetu, tuwapokee wageni wetu na tusiwatwishe matatizo makubwa. Kama yapo matatizo, basi kwa muda huu hebu tushirikishane ili tuendelee kuyatatua kwa pamoja. Yeye ameomba sana tuweze kuwapokea wageni kwa shangwe na nderemo, vifijo, vigelegele, badala ya kuwapokea kwa kuto, yani watu wasije wakaona wana Mwanza wenyewe ni kwamba yani kama tunaona kama hiki sio kitu kikubwa. Ndugu zanguni wananchi, pamoja na mimi ni mwana Mwanza, basi tuone tu kwa hili ambalo mkuu wetu wa mkoa alikuwa analikusudia kuja kulisema, itoshe hivi nilipoongea kwamba tutoe ushirikiano wa dhati. Mgeni anapokuja hatuna budi kuweka nyumba sawa. Hata pale nyumbani, baba zangu mnashuhudia, mnapokuwa mmeambiwa kuna mgeni, utamwona mama anahangaika, anadeki chumbani, anadeki sebuleni, anafagia uwanja, watoto wanaosha vyombo, mambo ni mengi yanayofanyika. Basi hata hapa ni hivyo hivyo, hatuna budi kujiandaa. Ndugu zangu, wageni hao ni wengi, sio wote watakuja tarehe 9 na kuondoka, wengine wanaanza kuingia toka tarehe 2. Kwa hiyo tunahitaji tuandae mazingira yawe rafiki, tunahitaji tuboreshe biashara zetu. Gesti tulizonazo hapa mjini watu wataingia, maana maeneo ya kulala yamkini yasitoshelezi kwa zile hoteli kubwa kubwa ambazo ni nyota 5 na kadhalika, 5 star na kadhalika, zinaweza zisitoshe. Yamkini na wewe na gesti yako ikatumika kabisa, kwa sababu tayari ni nyumba ya kulala wageni. Ndugu zangu, tuboreshe biashara, Wanaofanya biashara ni hivyo, tuboreshe. Watu wakisema hapo napata wapi matunda, waambie ni soko la Mbugani, soko kuu la Mbugani. Hapo tunapata wapi vitu vile vya Kihindi, vya Kizungu, vya Kiarabu, waambiwe hivyo utaviona pale soko la Milongo. Na mimi nimekuwa nikinunua maeneo hayo mara kwa mara. Ndugu zanguni, hayo ndiyo Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa siku ya leo alikuwa anakusudia kuja kuongea na nyinyi wananchi.
BMG pamoja daima.